Unapojiuliza alafu nini? Jitengenezee marafiki, tengeneza urafiki na mkubwa. Waya wana methali inasema onywane no muwango ni walitambo bunyata. Onywane no muwango. Fanya urafiki na mkubwa ndio anamaliza matatizo ya kitoweo. Onywane no muwango. Sasa mkubwa ni Yesu. Mkubwa ni Yesu. Fanya urafiki naye. Ndiye mkubwa, fanya urafiki naye. Kuna kijana mmoja aliingia kwenye gari moshi, anatetemeka na wasiwasi. Chumba alichoingia alikuta mzee ametulia wa busara. Wakasalimiana, lakini yule mzee akaona yule kijana ana mfadhaiko, ana wasiwasi, anahangaika. Akamuuliza, uko sawa? Kijana akasema, siko sawa, niko katika matatizo. Akasema, kuna shida gani? Akasema, mimi na wenzangu wawili tumeenda kuiba kwenye nyumba ya mtu. Mlinzi akapiga kengele, mwenzangu mmoja akampiga risasi mlinzi, tukakamatwa. Wakanisingizia kwamba mimi nilipiga risasi, nikaweza kuwatoroka polisi. Sasa polisi wananitafuta, naenda mji wa London kujificha. Yule mzee akasema, nakushauri kama ulivyonieleza ni kweli, hujampiga risasi, nenda jisalimishe kwa polisi, uelezee ukweli wote, watakupeleka mahakamani, jitetee kama ulivyoelezea. Yule kijana akashukuru, akaenda kujisalimisha kwa polisi. Polisi wakampeleka mahakamani. Akiwa mahakamani akainua macho kumtazama jaji. Jaji alikuwa ni yule mzee waliokuwa kwenye gari moshi pamoja. Na kule alitengeneza urafiki naye, na yule mzee alimuelewa. Kwa hiyo alipoanza kujieleza, yule jaji alikuwa anatingisha kichwa. Sema nakuelewa, endelea, endelea, nakuelewa. Labda wengine na wakuelewa, mimi nakuelewa. Baadaye akatoa hukumu. Baada ya kuwauliza wale maswali ambao walikuwa wanakana na kuwakamata kwenye kuwahoji, huyu akasema utafungwa miaka michache kwa vile ulijaribu kuiba, lakini baada ya miaka 3 utaachiwa huru. Wengine wakafungwa maisha. Sasa huyu kijana alifanya urafiki na mtu ambaye hajui kwamba na atakuwa jaji wake. Sasa tunaye rafiki ambaye baadaye atakuwa jaji. Sio kama mnanielewa. Yesu ni rafiki yetu, lakini baadaye atakuwa jaji. Yesu ni mtetezi wetu hapa, lakini baadaye atakuwa jaji. Yesu anatuhurumia tukiwa hapa, lakini baadaye atakuwa jaji. Onywaneno muwango ni watambo bunyata. Onywaneno muwango ni watambo bunyata. Hata waliomuua Yesu wangejua kwamba siku moja atakuja kama jaji, wasingethubutu. Hawakujua. Ndio maana Yesu alisema, Baba uwasamee, hawajui wanalolitenda. Baba uwasamee wajue. Yaani wajinga ndio waliwao. Wajinga wanaliwa. Tuna wajinga ambao wanaliwa katika maisha.